إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أيها الناس عباد الله، tukumbushana na kila wakati tukumbushana kuwa mwanadamu ameletwa katika huu ulimwengu kwa sababu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika kila ibada anayoifanya. Haya ndiyo malengo ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta katika huu ulimwengu, na kesho tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile tulichokuwa tukiabudu. Kwa wale watakaompokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, kwa wao itakuwa ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama watakaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi wataingia katika aya qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah ala dhalika huwa alkhusranul mubin. Watakuwa katika wale waliokula khasara ndani ya moto wa jahannama milele, waliyadhu billah. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala alipomwamrisha huyu mwanadamu kufanya ibada, akamwekea wakati ambao ndiyo chombo cha yeye kufanya ibada ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyejalia usiku na mchana ikawa hivi viwili vyafuatana, ukiondoka usiku waingia mchana na ukiondoka mchana waingia usiku, kwa ajili ya wale wanaotaka kupata ukumbusho katika kazi kubwa hii anayoifanya Allah subhanahu wa ta'ala, au akataka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake. Ibadallah, kwa waumini walioelewa umuhimu wa wakati, Allah subhanahu wa ta'ala akiwaelezea asema: alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Katika sifa ya hawa watu wema ni wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kupoteza muda, wakiwa wamesimama na wamekaa na wakiwa wamejinyosha. Yadhkuruna Allah subhanahu wa ta'ala, Wayatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard, bali hata wakikaa kimya fikra zao wazipeleka katika viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala vikubwa, mbingu na ardhi. Rabbana ma khalaqta hadha batila, ewe Mola wetu mlezi, wallahi haukuumba vyote hivi kwa ajili ya upuzi. Subhanak, umetakasika ewe Allah kutokamana na kufanya jambo kwa upuzi. Faqina adhaban nar, tuepushe sisi na adhabu ya moto. Ibadallah, maisha ya Muislamu yote yatakikana yawe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hili ndilo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kutangaza na kuliweka wazi. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Qul inna salati, sema hakika sala zangu, wa nusuki, na vichinjo vyangu, wa mahyaya wa mamati, na uhai wangu wote na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin la sharika lah, vyote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa walimwengu wote, hana mshirika na yeye katika hivyo. Ibadallah, kwa umuhimu wa wakati, Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa sehemu mbalimbali za wakati. Qala jalla fi ulah wal fajri wa layalin ashr. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akaapa kwa wakati wa alfajiri na masiku 10. وقال الله سبحانه وتعالى والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى. Akaapa na usiku unapofunika na mchana unapopambauka na kudhihiri, kuonyesha umuhimu na uzito wa wakati. ويقول جل وعلا والعصر إن الإنسان لفي خسر. Na apa kwa zama, hakika jinsi ya mwanadamu yuko katika hasara, mpaka mwisho wa suratul Asr. Aya hizi zaonyesha wazi ukubwa wa jambo la wakati mpaka kufikia Allah subhanahu wa ta'ala kuapa kwa sehemu katika nyakati hizi tulizozitaja. Ibadallah, haya yote ya kuonyesha umuhimu wa wakati na umuhimu wa wakati kwa Muislamu. Walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، Juzi tulikuwa sote tusubiri kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala wale aliyowachagua katika waja wake akawajaalia kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani. Ni wangapi katika watu ambao tulikuwa nao wakitamani mwezi wa Ramadhani, bali wapo katika wale ambao walikuwa tayari washajiandaa na mwezi wa Ramadhani na kununua kile watakachokitumia katika mwezi wa Ramadhani, lakini wallahi hawakuuona mwezi wa Ramadhani, na wengi wengi ambao sote tuwafahamu. Ibadallah, ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia sisi kuweza kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani, lakini tukumbuke kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja faradhi ya saum akatukumbusha na kutuambia ayyaman ma'dudat, ni masiku ya kuhesabika machache. Leo twaenda takriban nusu ya wiki, na mwezi ndivyo utakavyokwenda mpaka utakavyoisha.
Ndugu yangu Muislamu, yatosha majuto tuliyokuwa nayo katika miezi ya Ramadhani iliyopita, yale uliyoyajutia katika miaka iliyopita. Istadrik, utumie wakati wako vizuri. Wakati ni kitu ghali sana kwa Muislamu, lakini wengi katika watu wamekula hasara katika wakati wao, haswa wakiwa na faragha. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. رواه البخاري. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni'matani, neema mbili, neema katika neema alizowaneemesha Allah waja wake, maghbunun fihima kathirun minan nas, wengi katika watu wamekula hasara katika neema hizi mbili kwa kutojua umuhimu wake na kutofahamu uzito wake. Kisha akazitaja neema hizo, as-siha. Neema ya kwanza ni neema ya afya na siha. Ikiwa Allah amekupa afya, waweza kufanya ibada ya funga na kufanya ibada ya sala, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuitekeleza ibada hiyo. Leo ni siku ya tatu. Wapo kati yetu sisi ambao washachoka kuswali qiyamul layl au salatu tarawih katika wakati mgumu kama huu ambao tuhitajia kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee majanga ya maradhi yaliyowasibu watu. Mtu achoka kufanya ibada ya kumwabudu Mola wake. Ibada Allah ni neema tutakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekupa siha. Ni wangapi katika ndugu zetu leo wako juu ya vitanda, wallahi watamani lau kama wangeliweza kufunga pamoja na sisi. Leo Allah akupa neema ya siha, waweza kufanya ibada kisha wafanye upungufu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, tutaulizwa sote juu ya kila neema aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal faragh, na faragha. Leo mtu akipata faragha asokimbilia katika kufanya ibada, haswa katika mwezi wa Ramadhani. Utakuta leo ndiyo kila aina ya michezo ya kipuzi ya haramu watu wameyaweka katika majumba yao, eti yapoteza muda. Wallahi hupotezi muda, utakuja kujuta. Jumatatu itabakia vile vile Jumatatu hata baada ya wewe kuondoka, na Ijumaa itabakia ni Ijumaa hata baada ya wewe kuondoka. Kwa hivyo hauui wakati, bali wapoteza umri wako, na utakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ule wakati uliopoteza. Ibadallah, je, twangoja mpaka ufikie wakati aliyoutaja Allah subhanahu wa ta'ala? Hatta idha jaa ahadahum al-maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Tusubiri wakati huo mmoja wao atakapofikiwa na mauti atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati ambao alikuwa akiuchezea kucheza keram. Wallahi ataomba wakati ambao alikuwa akiuchezea kucheza karata katika mwezi wa Ramadhani. Lau kama atafufuliwa leo mtu katika kaburi lake au ataambiwa maiti atamani, angetamani siku moja katika mwezi wa Ramadhani. Lakini watu waishi katika mwezi wa Ramadhani na wauchezea. Ibadallah, wallahi ni hatari. Kuanzia mwanzo diriki nafsi yako, jiulize maswali, hasib nafsak. Mpaka sasa ni kiasi gani cha Qur'ani umesoma? Ni kiasi gani cha ibada umeziongeza kuliko zile ibada unazozifanya siku za kawaida? Kwa sababu ndiyo mwezi wa kuchuma, ili kesho uende ukapate malipo yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta idha jaa ahadahum almaut qala rabbi irji'un. Aomba huyu wakati arejeshwe katika ulimwengu. Kwa nini?
La'alli a'malu salihan fima tarakt, atamani lau kama atapewa muda. Wallahi lau kama ingelikuwa yawezekana kumuuliza maiti, atatamani lau kama angelipewa muda aswali raka mbili peke yake, lakini wakati wake uliisha. Na mimi na wewe leo tunaozungumza na kuishi katika ulimwengu, wakati wetu utafika, kila mmoja wetu atayaonja mauti. Na yale tunayoyazungumza leo, ikiwa hatutadiriki nafsi zetu kabla ya kufikiwa mauti, wallahi ndiyo tutakuwa tupigiwa mfano na wale waliokuwa hai. Watatamani lau kama watarudi katika huu ulimwengu. Kwa nini? La'alli a'malu salihan fima tarakt, atamani lau kama aweza kurudi kufanya jema, hata jema moja katika yale aliyoyawacha huku ulimwenguni. Ibadallah, wakati ni jambo adhimu kwa mwanadamu, wakati ni kitu ghali sana, lakini kwa sababu watu wauchezea wakati, mpaka mtu akitaka kukuona ukimwambia sina wakati, akuona una kibri, kwa sababu amezoea kuchezea wakati wake, aona kila mtu ana wakati. Yafikia wakati wamwambia mtu sina wakati, na ukweli una wakati, kwa sababu ya mambo muhimu mengi unayoyafanya. Mtu aweza kuona una kibri. Kwa nini? Kwa sababu imeenea katika mujtama watu kucheza na wakati wao. Lakini wallahi kila anayecheza na wakati.